Mtazamaji bwana, nadhani ukiwa kama ni mtu ambaye unafuatilia industry ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, basi bila shaka utakuwa unamfahamu DJ Choka. Ni moja kati ya ma DJ maarufu kabisa Tanzania kwa muda mrefu. Lakini vile vile ukiachana na hilo ni kwamba DJ Choka bwana alikuwa ni moja kati ya mabloggers wa mwanzo kabisa hapa Tanzania. Kama ukifuatilia vizuri, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamiliki website za kuuza mziki. Yaani kwa zamani bwana, ukitaka kudownload nyimbo ya msanii yoyote yule, awe labda ni mtu kama vile Shetta, Diamond, kitambo hicho, yani wakina Jux hawa, wakina Mabeste, nyimbo zao bwana ulikuwa unazipata kupitia website ya DJ Choka. Na ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na mastaa kwa kipindi hicho. Lakini pia vile vile DJ Choka bwana alikuwa anaheshimika katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini ndio hivyo tena, mambo yanabadilika bwana, wasanii wenyewe pia wakawa wanamiliki platform zao. Kwa hiyo hakuna tena mtu ambaye alikuwa anaenda kwenye platform ya DJ Choka kutafuta muziki. Sasa jambo ambalo tumekuja kulishuhudia hivi karibuni ni kwamba DJ Choka bwana anaumwa, yani anasumbuliwa na maradhi, na kutokana na umaarufu ambao yuko nao na heshima ambayo yuko nayo kwa wasanii ambao ameshawahi kuwasupport kipindi hicho ambacho yeye anafanya vizuri kwenye industry, moja kwa moja bwana imebidi azungumze DIAMOND Platnumz ili aweze kupata support, msaada kwa namna moja au nyingine kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua. Lakini pia vile vile kuna maneno ambayo DJ Choka ameyatoa kuhusiana na tabia ya wasanii kuto kushikamana kipindi cha uhitaji. Yaani unakuta kwamba mtu ana shida, ana uhitaji bwana, labda kama hivi anasumbuliwa na matatizo ya kiafya, anaumwa, alafu unakuta wasanii bwana hawana time ya kumsaidia, ndo kwanza wanakomaa na mambo mengine ya kwenda kutunza watu katika masherehe. So hebu kwanza hapa msikilize DJ Choka, maana inasemekana kwamba anasumbuliwa na matatizo ya figo, kwa hiyo anafanyiwa dialysis almost kila wiki na gharama ni kubwa mno, kwa hiyo imemuelemea na ndio maana akaamua kuomba msaada kwa Diamond.
Nimekaa nikajiuliza, nikasema sasa hivi wala huu mlipuko wa kutoa hela kwenye harusi, watu wanachanga mihela wingi kwenye harusi, watu wakijifungua sasa hivi kuna bakuli lile, watu wanachanga pale mihela mingi. Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema hivi kwa sisi wa hospitalini wagonjwa ingekuwa ndo hivyo, yani mtu anaumwa mnakuja kama vile mnavyochanga kwenye bakuli, kama mtu kajifungua uko kwenye harusi mnavyochanga, au vile birthday, ingekuwa mnaenda kumtembea mtu anayeumwa kama sisi nakuja hapa saizi na maua, kuna bakuli nao mnanichangia hivi. Nafikiri kungekuwa tunaombaomba dialysis, sijui tunaomba michango, si kitu gani? Kwa sababu hivi vitu vingine jamani, kiumwa huwezi ona hao watu, yaani siu wamepotea. Kwa hiyo fikirie kidogo jamani, kidogo chochote tu jamani, naomba tuchangiane. Hii dialysis ina bei, ina filisi. Leo mimi, kesho anaweza kaumwa ndugu yako, hatutaki atokee, lakini wenzetu wanamwomba kuchangia na kuambia sawa na kuchangia, alafu mwishowe haonekani. Ukimtumia message mpaka inakuwa kama usumbufu. Kwa hiyo ni ubinadamu tuishazoea. Kwa hiyo ndugu zangu mnaochanga kwenye vitu kama hivyo, tuwe basi tunachangiana hata kwa wagonjwa. Unakuja kumuona mtu hospitalini, hata yeye mwenyewe moyo wake unafurahi.
Maua mnamletea, ile furaha ambayo mlikuwa mnaifanya nje anakuwa na, lakini kunyong'onyea nayo mtu tumekaa hapo hospitali, nawaza ada ya mtoto, nawaza kula, nawaza nini. Sasa tunaofanya dialysis, unakomba kila kitu, unauza hiki, unauza laptop, unauza speaker, TV, unauza ili tu balance kwamba kuna chakula, kuna ada ya mtoto anatakiwa aende shule, maana watoto hawajui hiyo. Kwa hiyo jamani, mnaochanga tuoneni huruma kidogo na sisi tunaowaomba kidogo mtusaidie dialysis, chochote tu, sio kwamba muwe mnaenda mnatupa mamilioni, chochote hata 20,000 hiyo pia nayo inasaidia ndugu zangu. Kwa hiyo tukumbukane jamani, tukiwa hai tufurahi vile vile kama mnavyo mwaga hela kwenye sehemu nyingine, basi na muangalie pia na wagonjwa ambao wako hospitalini wanaendelea na mambo yao mengine. Nawapenda sana, naomba muendelee kunichangia chochote utakachojaliwa, basi namba hizo hapo, maisha mengine yaendelee.
Yeah, so huo ni ulikuwa ujumbe wa DJ Choka, lakini pia vile vile ni kwamba hapa bwana kuna statement nyingine hapa alikuwa ameitoa, nataka nikusomee hapa ujumbe wake mwingine ambao umeenda viral baada ya kumzungumzia Diamond. Hapa kuna page imekuja imeandika kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Uncle Choka ameandika barua ya wazi kwenda kwa mwanamuziki Diamond Platnumz akimuomba aweze kumsaidia pesa ya matibabu yake ya kwenda kusafisha figo. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba DJ Choka ameandika kwamba barua hii imfikie Diamond Platnumz. Alafu akaandika bwana Nasibu, leo naomba niseme wakati unawatunza watu hela, ningeomba na mimi pia unichangie chochote ili inisaidie matibabu yangu ya kusafisha figo, yani dialysis. Nimekuomba sana kwa njia ya kukutumia message kwenye DM na namba yako pia ya WhatsApp, lakini nimeishia kuona upo kimya, labda ni ubize sana wa kazi. Ameandika hivyo DJ Choka, lakini pia vile vile akaambatanisha na picha yake ya zamani sana akiwa yuko na Diamond Platnumz.